Kima, hiyo michezo unayoleta wewe mimi naijua. Alafu hiyo michezo ushafanyia watoto kibao, unataka kunifanyia na mimi. Hiyo tutazinguana ujue, nakwambia Mkima hiyo.
Sasa tuzingone kwa misingi vyombo ama ondoka na begi na mimi sifoki sasa.
Ah, nimeondoka na begi. Unajua kile kimkoba kina nini kile? Mule kuna pedi na tishu, sasa mimi tishu zinanipeleka wapi?
Mimi naamini vipi kwa pedi na tishu?
Kwa hiyo unataka kuamini au vipi? Twende mtaani ukaangalie.
Sasa kama ushavitenganisha vitu umeacha mipedi tu.
Oa, oa, Mkima usitake kuzingua bwana. Usitake kuzingua juu afu hiyo michezo unaoleta ujue mimi si maandishi ujue mwanangu.
Usinipigie kelele mtani kwangu jua. Sasa unamfaidisha nani unapopiga piga kelele hapa naye?
Mimi nakupigia kelele au vipi? Oa, sema ujue mwanangu wewe unaanza kuzingua ujue. Alafu unalocha.
Sasa kwa nini unataka nini? Yaani wewe unatakaje sasa?
Mimi nataka tambo, natakaje vipi? Nataka tambo au hela? Kama vipi tugawane? Unaweza tena mimi natakaje? Unavyotaka wewe na mimi ndo nataka hivyo hivyo. Sema wewe unachukulia baridi, haina noma. Tufanye ile game umeshinda wewe. Alafu mimi najua mimi nawe tunakubana wapi.
Mshikaji je, au kweli yani mshikaji wangu.
Karibu mdogo wangu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba za nyumbani.
Nzuri za hapa.
Safi, sijui nyie.
Hali alhamdulillah.
Tena tumekutaja sasa hivi.
Ai.
Lulu. We Lulu. Ah, njoo mamako kaje.
Nilikaa nyumbani nikasema ngoja nikawatembelee kwanza. Vizuri nimewakuta.
Si tupo.
Marhaba mwanangu, jambo. Mzima.
Kanuna mwanao. Hizo dawa mwenzangu. Maana anachemsha ndizi nampa anakunywa leo siku ya pili ujue. Tunampa zile dawa. Lakini anabwanda hatari.
Dada, dawa sio chumvi. Kusema ukiweka tu tayari imekolea. Tuendelee tu kumpa, itapotea tu hiyo hali.
Mimi mke wangu. Uko poa?
Niko poa.
Mimi naenda kazini. Upo sawa lakini?
Sawa, nenda.
Mimi nakujua bwana. Kama kitu.
Hamna.
Eh? Sema.
Sasa kwa kuwa umenilazimisha niongee baba. Ngoja tu nikwambie. Maana ili nimekaa nalo usiku mzima. Yule kimada wako Sabrina ambaye mmetongozana huko, sijui mmemalizana, sijui mmeshindwa kumalizana, kaja hapa kaleta taarifa zako, kasema umkome.
Mwenzangu hatari sio kwa mkojo huo, mtoto anakojoa huyu. Ah, Lulu anakojoa jamani. Hiyo migodoro humo ndani inavyotoa wadudu.
Dada, tusikate tamaa kwa sababu ile sio sukari. Tuendelee kumpa, itakuja itapotea hiyo hali, atakaa sawa. Ehe, alafu nimesahau. Jana nilienda kwa wifi. Nikamkuta yupo kwenye hali ya kusikia kichefuchefu hivi anatapika. Nikamwambia twende hospitali. Mawazo yangu yote yakanipa kwamba ni mjamzito. Kumbe tunaenda zetu hospitali, kufika kule anapimwa, ana malaria na UTI.
He. Mwenyewe ukajua tayari.
Dada, tunashangaa sisi tuliokopo naye kwa kaka.
Sio kweli.
Na ndio maana imani yangu ikanipa kwamba wifi yangu tayari mjamzito.
Kumbe ana UTI na malaria.
Ndiyo.
Oye.
Sasa nikajua nini? Kumbe Sabina. Achana naye. Sawa. Achana naye.
Hivi unajua mwanaume nimekuchoka mimi. Yaani nimekuchoka, nimekuchoka uko hapa. Natamani hata nikutapike wewe. Si upoje?
Yaani mimi mke wangu nikajua labda Sabina akaja amekwambia ana mimba yangu. Ndio kitu cha kupaniki. Nimtongoze. Achana naye. Sawa. Yaani nimekuachia hapo kwenye meza.
Wewe si unatoka na mimi natoka. Yaani wewe kushoto, mimi kulia.
Una maana gani?
Wewe si unaenda kazini, eh? Mimi naenda kwa dada. Hizi taarifa mimi lazima nimfikishie dada. Siwezi kukaa nazo peke yangu.
Ah, mke wangu inuka twende.
Twende. Haraka basi wahi tu, maana mimi na kazi. Na
Sijui lipoje hili. Na tunaenda wote, naenda kwa dada.
Ah, udugu.
Ah, shoga yangu.
Hey, wow. Kwema.
Ah, kwema vipi?
Safi tu za kwako.
Nzuri.
Za hapa.
Ah, tunamshukuru Mungu.
Ona shoga yangu siku ilivyonipendezesha. We, yule bwana anaangalia mara mbili mara mbili.
Wacha we.
Nikasema ngoja nirudi kwa udugu.
Eh?
Maana siku zingine atashindwa kunipendezesha.
Kweli karibu.
Ah, nimekaribia, nimekuja kukupa kitu kidogo, hiki kidogo tu.
Poa. Amka. Poa. Poa. Kweli mimi nakuta kwa kule nizimia data nini mambo mengi nini.
Babu, mbona sikuelewi? Shida nini? Nini nini ndo nini hiyo?
Wewe nini namba ishatoka. Mimi nishakuelewa.
Sikia nikwambie kitu.
Wow. Ni mwendo wa kula nyama. Maana nina wiki sijakula nyama.
Sasa wewe sasa.
Eh?
So nyama tu, vingine vinakuja.
Wacha we. Ila una bwana mzuri.
Unaweza? Mambo ya kunywa?
Naweza.
Usiniaibishe.
Tajaribu udogo.
So ujaribu, usiniaibishe.
Kwanza mimi hapa ndo nimeamka hapa nataka nifanye fanye usafi.
Ah, fanya usafi ndugu yangu, baadaye jiandae.
Kwa tunatoka.
Tunatoka.
Tapendezaje?
Yaani huyu mtu.
Ai!
Ah, baadaye basi.
Ai! Ah, udogo wangu una baya.
Sina baya hata kidogo.
Mimi na wewe hatuwezi kuwa sawa kwa sababu mimi siwezi kuishi na muuni. Ona jinsi ulivyo, mieleni, nguo umepindua. Anakupeleka wapi mimi?
Nakwambia namba ishatoka mimi sana usiana nini na namba imetoka.
Bwana, usinipotezee muda wangu. Kuanzia leo, iwe barabarani, iwe njiani, sitaki mazoea na wewe. Baki na maisha yako, sio type yako mimi.
Wewe nini? Sema una Mungu kweli. Nimekuacha hata tambo sijachukua.
Mambo siku hizi mwanangu onekani kitaa nini? Eh? Anaonekana kwa nadra sana mwanangu. Vipi mwanangu hatukuoni?
Yaani mtaendelea kuto kuniona hivyo hivyo. Na kwa sababu hamniona, basi hata mafanikio hamwezi mkayaona.
Inabidi uwe unatupa michongo nini, unatushika mkono na ndugu zako.
Vipi hapo?
Oya. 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 Wewe jamaa wako alichofanya mizinguo jana nimemind kiwaki.
Chai nini tena?
Haya, vipi mwenzangu?
Shikamoo dada.
Marahaba. Mbona hivyo na makunyanzi vipi?
Yaani dada, hapa unapoona tumepishana njia tu. Yeye kaenda kazini, mimi nimekuja kwako. Mimi naona hii ndoa inanishinda. Yaani inanishinda kabisa.
Haya, niambie umechoka na nini?
Si unamjua yule rafiki yangu Sabrina? Wewe dada unajua mimi na yule tumegombana. Mume wangu anajua mimi na yule tumegombana. Alafu leo hii eti anakwenda kumtongoza yule yule mtu ambaye mimi na yeye tumegombana. Mwisho wa siku Sabrina anakuja kwangu mimi, anakuja kunipa onyo eti mwambie mume wako aache kunitongoza. Kweli dada?
Mbona alichokifanya wewe uliona umeona sawa? Yaani kuletea dharau kijiwe nafasi ndio tuwazao, si ndio wakongo hiki kijiwe. Eh, yeye anakuja atuletea dharau. Mwenyewe kapa kama bleach, mwenyewe kapa maeleni. Mimi mbona naona kama mchumba tu mwanangu, mimi nimemind. Yaani popote mimi ninaye.
Oa, kwani mnazungumzia nini wanangu?
Sio kuna bisho fulani jana amekuja, sisi tumekaa hapa, tuanze zetu draft. Eh, anatutoa dharau, yani anafanya yeye ndio yeye mwanangu. Hapo jamaa mwenyewe ana mabichi, ana maeleni. Oya, mimi nitalimaliza. Mbona kijana mdogo mimi nitalimaliza tu.
Okay, poa.
Haina noma yako, si ndio hayo tu mwenetu kidogo
Sogea hivyo mwanangu tukaone. Najua wewe. Kwa mwanangu mmemind au sio?
Sasa hivi umeanza kulianzisha. Kashalianzisha. Okay, sawa. Kuna kitu nataka nikifanye kwako. Kuna sehemu nataka tuende.
Bora unipeleke tu hiyo sehemu, maana mimi naona muda si mrefu narudi nyumbani.
Aya, vipi na hela yangu ile niliyokukopesha, mbona hujaniletea?
Au nyingine tutaongea. Malizia hapo, mimi nakusubiri.
Sasa uniambie dada nikusaidie, unaniambia mimi nimalizie.
Hela yangu swali wewe tena.
Mume wangu, wapi tena saizi? Mbona kama unajiandaa
Naenda kuangalia mpira.
hivi? Mume wangu, unachoongea unamaanisha kweli?
Namaanisha.
Mume wangu, mbona upo bize kiasi hicho? Yaani wewe kazini mpira, mpira maskani, yaani huna hata muda kuongea na mimi kweli? Hivi mume wangu, nikuulize kitu.
Ya, uliza.
Oa, mzee. Yale mazingira aliyokuelekeza, chizipoti mwenyewe ndio yapo.
Oya, mbona nyinyi mnazingua sana? Master wa kazini mimi ndio mpangaji wa kazi hii. Sasa hilo tambo nilochukua huko lirudi haraka sana, au ulete pesa hapa.
Kwa si nimekupanga kwamba tambo nimempa mtu juu akauza mpaka sasa hivi hajageuka.
Mzee, umeona? Yale mazingira aliyokuelekeza, yale mazingira aliyokupanga kwamba huyu anazingua, ndio hapo sasa hivi anakupanga wewe.
Kati ya mimi na mpira kipi kina muhimu kwako?
Wote mna muhimu. Lakini kwa sasa mpira kwanza.
Mume wangu, usinifanyie hivyo, mwenzio najisikia vibaya. Mume wangu.
Kwamba anasema tambo kampa mtu. Ndio hivyo hivyo anavyokupanga wewe.
Sasa nendeni huko, nataka mwende mkalichukue lile tambo lirudi hapa. Na wewe usiende kukaa moja kwa moja huko, bado nina kesi na wewe nyumbani.
Wewe bwana na mzee bwana unazingua bwana. Yaani wewe unamwendekeza sana yule kishawali wako. Yaani kila kitu unakuwa upande wake yeye tu, alafu mimi kama unanitupa. Unamsupport sana yule.
Nendeni, nendeni.
Poa, umemsikia mzee alichokisema? Anasema kama inawezekana tukalifuata ile tambo tumletee. Kama tambo limeuzika imepatikana pesa tumletee mzee.
Shoga yangu, leo nikudamkia wewe asubuhi hii. Nilijua sitokukuta hapa. Yaani nimekuja mguuni wa kwako. Yaani toka jana ninapita huko mtaani kote, kila nyumba unaoingia, kila mtaa unaoingia wanakuzungumzia wewe tu shoga yangu. Kilichonitoa nyumbani kuja hapa shoga yangu kuhusu yule mwana Ururu. Shoga unampiga we mpaka watu wote wanasimama dede. Hivyo sasa hivi mpaka mimi nikipita mtaani naonyeshwa vidole, shoga yake ndio ile pale, shoga yake ile pale, shoga yake ile pale, shoga yangu ache.